Akaniambia sisi tunataka kukuangalia. Haya, akanifungua belt, akateremsha nguo za chini, akaniambia nipanue mguu, tunapanua mguu, tunataka kuona vizuri. Naitwa Teresia Mombi na ninafanya kazi ya matatu kama kondakta. Mimi ni mama wa mtoto mmoja, ako na miaka 7. Nikiwa high school nilikuwa hairy sana, but nilikuwa naona kama ni kawaida tu. Sasa after school kitu 2205 ndio niliona hii nywele imekuwa excess. Hata kama ni hair, ni nywele kama hii baby hair, but ni mingi. Nikaona ni shave, nione kama itaisha ama itarudi. Sasa venye nilishave mara ya kwanza, sasa ikaanza kutoka ikiwa ngumu. Sasa hapo ndio nilirealize hii ni kama ni ndevu niko nayo. So nilikuwa na shave, ninakuja na shave, ninakuja na shave. Nikaona kama hiyo ni kazi ngumu, nikaanza kuacha. Nikiwa na shave sikuwa na maisha ngumu juu nakaa kawaida kama wale wengine. Venye niliacha kushave nikaanza kuachilia sasa. Sasa life ikaanza kuwa hard kwangu. Juu sasa nakuwa noticeable, kila mtu anaona niko unique, yani sikai kama wale wanawake wengine. By then nilikuwa nafanya kazi kwa hoteli. Sasa customer wangu hao walikuwa wamenizoea juu na deal nao daily. Lakini kwenye nilikuwa naishi sikuwa natokaga mchana. Tuseme kama naenda kununua mboga, nilikuwa naenda usiku, afadhali nikae njaa the whole day. Sasa jioni giza ikiingia ndio nitatoka hao wasi notice. Sasa wale wa job wakae tu wakijua, but hao plot wasijue, juu hao ndio naishi na wao. Kwa daktari mmoja nilienda, akaniambia ni hormonal imbalance. Ati kila mwanamke ako na kaume kadogo kama 1%. Lakini kama kwangu ime extend to tuseme 10% plus 10%. Ndio maana inaleta excess hair. Ilikuwa mwezi wa 5, nikiwa pale Raunda Kariobangi. Nilikuja nikashikwa na polisi mmoja. Huwa tunashikwa tu hapo. But siku hiyo ilikuwa tofauti. Nilishikwa, tukaambiwa mwenye ako na 400 yake atoe aachiliwe. Mi sikuwa nayo. Tukapelekwa mpaka John Sawa. Mwenye alitubook aliambia watu wakiingia kwa selo watoe kiatu. But mimi huyo mwenye alikuwa anatubook akaniambia nirudishe kiatu. Sasa mimi niliingia kwa selo na viatu yote, hata belt ni simu tu niliwacha kwa nini? Kwa ubi. Sasa ndio madam tena alikuja akaniita. Akaniambia tunaona kama tunataka kukukagua. Nikamuuliza kiaje? Akaniambia tunaona kama uko na kasoro. Nikamuuliza kasoro gani? Venye umeingizwa kwa sele ya wamama kunaweza leta shida. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hatujui ni mwanamke ama ni mwanaume. Nikamuuliza sasa features zangu zinaonyeshana mimi ni nini? Akaniambia sisi tunataka kukuangalia. Haya, akanifungua belt, akateremsha nguo za chini, akaniambia nipanue mguu, tunapanua mguu, tunataka kuona vizuri. Nilijiuliza maswali mingi sana. Kwa nini nilizaliwa? Kwa nini Mungu alinipea hii kazi? Juu ningekuwa kama niko, tuseme kama niko sasa kama niko kwa duka yangu, singepatana na mambo kama hii. Nikauliza hii ni deni, hii ni kama deni, ninalipa deni ya nani? Kama polisi anakufanya hivi na raia mwenye mnaishi na yeye, nina expect anifanyie gani? Anifanyia kubwa kuliko huyu sasa. Alafu nikasema huyu mtu hakuna mahali, yeye mwenyewe amesema hakuna mahali anaweza pelekwa. So anaweza ni treat venye anataka.
Na mimi siwezi mfanyia kitu. So wacha afanye tu. Venye tulitoka kwa hiyo police post, sijui ni post ama ni station. Tukiwa pale Rauda yenye imeconnect Outer Ring na Allsop. Na mvua ilikuwa imenyesha siku hiyo, nilisikia kama naweza ambia dere wangu niwache hapo. Hiyo kuna distance kutoka hiyo Raunda mpaka barabara chini. Niliona kama naweza ruka hapo nikue nisiwahi sikika tena, niishi tu na niende tu. But nikakumbuka niko na mtoto kwa nyumba, ako peke yake, itamustress. By the way, amenikubali venye nilivyo. Hata nikiachilia sana halafu ni shave, ananiulizaga, "Mom, umenyoa?" So anaonaga a different person. Amenizoea tu nikiwa nayo na amekubali niko hivyo na niko hivyo. Nikaambia Mungu, we Mungu ndio uliniumba, unajua sababu ya hii yote, nipee nguvu nijikubali venye niko. Ningeambia Wakenya wakubali watu wenye wako na ndevu. Juu hii si ulemavu, ni kawaida tu.